Bado Alfatah TV online tukiwa tumesalia katika mkoa huu wa Kusini Unguja, na hapa leo mtazamaji, tupo katika eneo la Muyuni, na hili ni lango kuu la kuingilia katika kambi ya KVZ iliyopo hapa Muyuni. Tunakuja kukuletea ufunguzi wa nyumba za askari wa kikosi hiki, ufunguzi ambao mtazamaji utafanywa na makamo wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Baada tu ya Mheshimiwa makamu wa pili wa Rais kuweza kuwasili hapa, tukio la kwanza mtazamaji, kama unavyoona, ni kuweza kufanya ufunguzi wa nyumba hizi, na hapo kama unavyomwona akiwa sasa amekata utepe. Mtazamaji, kilichofuatia sasa, Mheshimiwa makamu wa pili wa Rais amefanya ziara sasa ya kuitembelea kambi hii, lakini kukagua majengo haya ili ajionee ubora na uhalisia wa fedha ambazo zimeweza kutumika kujenga majengo hizi kama zina akisi hasa na hiki ambacho tumekiona. Luteni Kanali Shamhuna anakaribisha ugeni huu katika kambi hii na kueleza machache kuhusiana na mradi huu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa dhati kabisa naomba kutumia nafasi hii kumpongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutambua na kuthamini kazi za maafisa na wapiganaji wa idara maalum za SMZ na kuridhia kuidhinishwa fedha za kutosha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza wewe Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na viongozi mbalimbali waliojumuika nasi katika siku hii ya leo kwa lengo la ufunguzi wa majengo haya ya mradi wa maendeleo katika kambi hii ya Muyuni.
Uzuri wa kukamilika kwa mradi huu ni kazi nzima ya wizara ambayo inasimamia vikosi hivi vya SMZ. Tupate fursa mtazamaji ya kumsikiliza sasa waziri mwenye dhamana.
Mheshimiwa Makamu wa Pili, wewe ukiwa nahodha wa kutuongoza kwa kushirikiana na kiongozi wetu mkuu ambaye ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, leo matunda yake ni haya. Usingetuongoza vizuri, usingetusimamia, tusingekuwa tunafata maelekezo yako na maono yako, pengine mradi huu leo ungefikia miezi zaidi ya 10 na kitu haujakamilika. Kwa hiyo kwa hili, Mheshimiwa Makamu wa Pili, tukushukuru sana, tukupongeze sana na tukuhakikishie tutaendelea kufata miongozo yako, maono yako, fikra zako, ili yale mnayoyatamani nyinyi viongozi wetu wakuu ambao ndio matamanio ya wananchi wa Zanzibar tukayatekeleze yakatimie, ili siku zote wananchi wetu waone manufaa ya mapinduzi yetu matukufu ya Januari 12 mwaka 64. Mheshimiwa Makamu wa Pili, nichukue nafasi hii pia kidhati kabisa kumpongeza sana mkuu wa kikosi cha Volunteer Luteni Kanali Saidi Ali Juma Shamhuna. Na Mheshimiwa Makamu wa Pili, niseme tu, moja ya kikosi kinachofanya kazi kubwa sana ni kikosi cha KVZ. Wakati fulani ilikuwa kuna ugumu kuyatamka haya, lakini wakati ukifika nyeupe itabakia kuwa nyeupe na nyeusi itabakia kuwa nyeusi. Ni ukweli usiofichika, KVZ inafanya kazi kubwa.
Mheshimiwa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amesema kuwa ameridhika na fedha ambazo zimeweza kutumika katika kuikamilisha miradi hii, na akisisitiza ubora wa kikosi hiki na kazi nzuri ambayo kikosi hiki siku hadi siku kinaendelea kuifanya.
Nilipokuja kuzindua huu mradi nilikuwa napata shida, maana almost miradi yote niliitembelea, lakini kama alivyosema mkuu wa mkoa, kwa sababu mradi huu ulijengwa haraka haraka sana, ule wakati wa ratiba zangu sikupata fursa ya kuja kuuona. Nikawa najiuliza kwamba mradi utakuwa uko kwenye hali gani, lakini nilipokuja nikatembelea, nikaona na nikaamua kufungua. Nimeridhishwa sana na maendeleo ya mradi huu. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wizara, kwa maana Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako yote, kumpongeza katibu mkuu na wataalamu wenzake wote, kwa sababu najua wamefanya kazi kubwa ya usimamizi.
Lakini kumpongeza sana Luteni Kanali Shamuhuna, anastahili kupongezwa kwa kweli. Amefanya kazi nzuri, amesimamia vizuri, pamoja na kuletwa fedha, pamoja na kutoa miongozo, lakini pia na kazi ameifanya vizuri sana. Najua maafisa na wapiganaji mlimsaidia vizuri, ndio maana mradi huu ukawa umekamilika vizuri. Hongereni sana. Mheshimiwa Waziri, wakati nilipotajiwa thamani ya ujenzi wa hili, unajua mimi nikienda pahala pametumika fedha, nature yangu yale mengine nakuwa siyasikii vizuri. Najaribu kucalculate zile fedha zilizotumika na uhalisia ulivyo. Nilivyotaja kile kiwango nikawa nimeangalia yale majengo. Nilipokuja hapa nikasema ngoja. Nilipofika na kule nikawa na kichwani mwangu nafanya hesabu tu, nikaona fedha zimetumika vizuri. Sikuwa na wasiwasi, na ningekuwa na wasiwasi ningesema shida yangu moja, siwezi kustahimili kusema kitu ambacho nakiona sicho. Baada ya kusema hayo machache, sasa natamka rasmi kwamba nyumba za maafisa ambazo nimezitembelea, nyumba ya mkuu wa kambi pamoja na nyumba ama jengo lenye ofisi ya KVZ, zote kwa pamoja nimezifungua rasmi.
Kikosi cha KVZ leo kwa kweli ni siku muhimu kwao na fursa tena baada ya kuweza kupata nyumba hizi za kisasa, mtazamaji, kama ulivyoziona. Bila shaka wataongeza ufanisi katika shughuli zao kuweza kuhakikisha raia na wananchi wa mkoa huu wanaendelea kushuhudia amani na utulivu katika mkoa huu. Mtazamaji, hatuna la ziada, nikikamilisha taarifa hii kutoka Muyuni katika kambi ya KVZ. Mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya Umma.